Leo hapa tulikuwa na wananchi tukiwa na lengo kubwa la kuweza kuwaonyesha mipaka pamoja na kuwakabidhi eneo hili ambalo ni eneo la umma kiumiliki. Eneo hili lipo kwenye mchoro wa ardhi na linatambulika kama ni eneo la vyanzo vya maji, kwa sababu eneo hili limekuwa na historia ndefu kidogo. Serikali manake ililitenga kipindi hicho cha nyuma cha miaka ya 80 kama ni eneo ambalo wananchi watakuja hapa watachota maji kutokana na changamoto ya maji. Na kama unavyoona eneo hili lina visima ambavyo vimechimbwa na serikali kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi. Sasa hapa katikati umeweza kutokea mgogoro, mwananchi mmoja anayeitwa Robert Manyonyi Kahunda ametaka kujimilikisha eneo hili kwa kutengeneza baadhi ya nyaraka ambazo sio halali kwa sababu hazionyeshi umiliki wake katika eneo hili. Kwa hiyo umekuwepo mgogoro kati ya huyu ndugu Robert Kahunda pamoja na wananchi wa eneo hili la Korogwe. Sasa baada mimi ya kuingia madarakani nikaukuta mgogoro wa ardhi unafukuta. Kwa hiyo baada ya kuweza kutembelea ofisi za ardhi wakaonyesha vielelezo vya hapa, na pia baada ya kukutana na mtu aliyelihozi hili eneo pia alishindwa kuweza kutoa nyaraka ambazo zinaonyesha ule umiliki wake. Na huyu bwana tayari shaandikiwa barua na idara ya ardhi kupitia halmashauri kuweza kuachia eneo hili na kutofanya shughuli yoyote ile ya kiuchumi au shughuli yoyote, iwe ujenzi iwe ni kilimo, kwa sababu ni eneo la umma. Lakini ndugu huyu amekuwa akikiuka yale maelekezo aliyopewa na idara ya ardhi. Kwa hiyo ndio maana imefika sasa sehemu wananchi tumeitana kwa ajili ya kumueleza kwanza yeye aweze kuachia ili eneo na kusitisha shughuli ambazo amekuwa akizifanya kwenye eneo hili. Na ndio maana katika maazimio yetu tumeazimia tarehe 16 mwezi wa 8 ambao ni muda wa miezi mitatu siku 90, tutakuja katika eneo hili. Hapa amepanda maharage, hatuwezi kuyaharibu, tunasubiri avune maharage yake, na hii migomba mingine pia anaweza kahamisha akapeleka kwenye eneo lake lililo pale jirani. Kwa hiyo mwezi wa 8 tutakuja hapa kama wananchi pia kwa ajili ya kulifanyia usafi eneo hili na kulipanda pia miti ili iwe kumbukumbu ya kwamba eneo hili pia liko chini ya umma, lakini pia na wananchi. Ndio maana tumelizungukia lote kuweza kuonyesha mipaka yake linapokomea, ili hata kama ni siku nyingine ukatokea mgogoro, mwananchi anayezunguka ili eneo pia awe na uelewa kwamba eneo la wananchi linaanzia hapa na linaishia hapa. Lakini pia mwananchi atakayejichukulia hatua yeye kama yeye kuja kuchukua ya mazao atachukuliwa kama mwizi wa mali ya mtu, maana mali hii sio ya wananchi, ni mali ya yule aliyepanda. Kwa hiyo kama mwananchi atakuja hapa kwa kutumia hii nafasi kuja kuchuma haya mazao, atachukuliwa hatua za kisheria kama mwizi, kama wezi wengine. Na hili tumelisema hadharani, mazao haya yaachwe mpaka tarehe 16 mwezi wa 8 tutakapokuja ndio tutaki kuyaona, ili wananchi waje wapande miti yao kwenye eneo la umma. Ninawaomba sana wananchi ambao wamekuwa wakidanganywa na kumilikishwa kiujanja ujanja au kutapeliwa kwenye haya maeneo ya umma, wawe makini sana, kwa sababu sisi wananchi ndio tunaonunua haya maeneo ya umma, au ndio tunaokubali huu utapeli wa kudanganywa na kutoa fedha, tunauziwa sehemu ambazo si sahihi. Kwa hiyo sisi wenyewe wananchi tuwe sehemu ya kutatua hii migogoro. Unajua eneo labda ni la shule, unajua eneo ni la vyanzo vya maji, lakini unaingia mtego wa kuweza kutoa fedha ili ujipatie lile eneo la umma. Mwisho wa siku ndio kutengeneza mgogoro, lakini mwisho wa siku pia ni kuingia hasara, kwa sababu sidhani kama hao labda watu waliomtapeli si lazima aliwapa fedha. Kwa hiyo sasa wito kwa wananchi, tuwe makini, tukitaka kununua ardhi tuende pale idara ya ardhi tukaangalie mchoro, waje wahakiki kwamba kweli hiki ni kiwanja sio mali ya umma, ili tuondoe migogoro kati ya maeneo ya umma pamoja na wananchi ambao wanakuwa wakidai kuwa ni maeneo yao.
Leo nimefurahi sana. Nimefurahi sana kukabidhiwa eneo hili ambalo limekuwa na mgogoro wa siku nyingi mpaka wananchi wamekuwa wakijichukulia hatua mkononi.
Tunasubiri huo muda ambao umepitishwa na viongozi, tulikuwa tumelizia sisi wenyewe kuwa hizo siku 90, badala hapo tutapewa mrejesho kuhusu hilo swala.
Bwana, tunashukuru serikali kwa bega sisi kwenye hili jambo la eneo letu hili. Tuna mwaka na miaka mingi tunakuwa ile eneo tunalifahamu. Leo tuna serikali yetu inatusaidia, tunaishukuru sana. Tunamshukuru mheshimiwa wetu Mipawa, mheshimiwa diwani. Tunakushukuru sana kwa kutusaidia. Siku 90 tumekubaliana nazo sisi wananchi, tutakuwepo hapa tarehe 16.